Hakuna kitu yenye naonaga ni masida masida masida. King'ori, fanya aje? Eh? Eh? Sitaki tuanziane kama ile last time. Juu uliona tulifukuzwa hadi kwa wenyewe na ukafanya hata Suzie anichape. Mimi sitaki. Mimi sitaki.
Hello Angels, I'm Angel Wanjiku. Vile mnaona hapa niko na Suzie, tuko na King'ori na niko na Mage. Ukoaje Mage?
Kopoa.
Uko poa? Hata even before we continue, please Angels, consider subscribing. We are on road to 10,000 subscribers on this channel ya Suzie na King'ori. So tuwa support hapo chini. Suzie, ukoaje?
Niko sawa Mishko.
King'ori, umeamua kusonga huko?
Acha tu nikae hapa hivi. Eh.
Okay. So sasa Suzie, sijui nani ndiye anafaa ku hold the conversation because nimeona umeambia Mage akuje.
Kwa sababu nataka asikize kila kitu, but Mage, ni nini tena? Nguo tu ni zile zile, vitambaa na nywele nilikutengenezesha. Kwa nini unakaa hivyo? Si utaanza kuniaibisha? Ni nini mbaya na wewe? Unajua mimi sikukuwa kwa nyumba, nimekuja nikaambiwa ameenda kulalisha mtoto. Nimeingia tu, in fact venye tu mmeingia. Sasa ni nini tena hizi manguo? Si niliacha hutakuwa unakaa hivi? At least uanze kukaa kama mtu wa tao.
Ndio, lakini nilifua hizo zingine. So nikabaki nimevaa tu hii.
But si nilikuwa nimekupeleka shopping, kwani uko na nguo moja ama mbili?
Lakini yenye nilikuwa nimevaa ndio nasikia niko comfortable nayo.
Mi ukiendelea hivi najua tutakosana. Mi sitaki ukae hivi. Sitaki mpaka wageni wangu sasa ati wakikuja, hebu sasa hata shiko, si hata wewe unashindwa. Venye tulimwacha last time, na surely nilimpeleka mpaka shopping na tukachagua chagua manguo. Sasa hebu muone ni nini? Si nilikwambia ufeel uko comfortable.
Uko
Wewe si nilisema huyo hawezi change, wachana na yeye, hawezi change anakuanga tu hivyo.
Wewe wacha kuingilia mwingine.
Mimi namjua.
Umemnunulia nini? Si nimekwambia mpaka hata hizo gift. Kuna gift zingine amekuja nazo hapa ati ni zangu. Na nimemwambia kama haleti yako na ya mtoto asijaribu kuleta hapa.
Ataleta ya mtoto hata moja.
Ananiambia ati ni zangu.
We. Ni sawa. Sina la kusema mimi.
Mi hiyo sikubali King'ori. Na nilikwambia mi mambo ya siri siri yetu na wewe. Sitaki tena.
King'ori, unaweza ukatuelezea sasa basi ndio huyu Mage ako hapa.
So, by the way hakuna kitu ya kuficha hapa. Yeah, mi hakuna kitu naficha. Nataka vitu zikuwe wazi na ziende wazi. Hivyo hivyo tu. So, nimekuja hapa ili niweze kuomba msamaha, nimeomba msamaha na
Ngoja. Suzie, umemsamea?
Ai, pana, si rahisi kumsamehea no.
Okay.
hata kama sijasamehewa, najua okay, vitu hazi happen tu hivi once, hata mi najua lazima kuna process, unaona? So hata kuna ile healing process, najua inakuja pia. Najua kuna ile time itafika, as in vitu zitakuwa okay. Na mimi sina shida nayo. Ile kitu nataka ni prove Suzie, Maggie akiwa ni kitu moja tu. Na kwa sababu Maggie ako hapa, nataka hata yeye asikie. Kwa sababu si kitu ya kwenda kando kando. Ni kitu tunaongea hapa once and for all. Venye mnaona Maggie ako hapa tu hivyo, anajua zile issues tumekuwa nazo tangia kitambo. Unaona? But sijui kwa nini bado anajiforce tu. Kwa nini anajiforce kwa familia yetu sana sana sana, unaona? Na kusema ananipenda kwa sababu ako na mtoto wangu. Unaona? Kuna vitu mob sana zilifanya tuweze kukosana na Maggie. Unaona? Na mi si wa kwanza ati tumekuwa kwa marriage na tumekosana. Si mimi wa kwanza. So lazima tujue suluhisho ya hizi vitu zitakuwa aje, unaona? Na that's why nimesema Maggie akikuwa hapa hata ndio mzuri. Na pia nitajisacrifice, nitamletea pia surprise yake na mtoto wake. Unacheki? But kuna vitu tunafaa tuziweke wazi hapa, watu wajue. Na sijui nitaanzia aje, lakini lazima ajue.
Mwambie tu juu ako hapa na that's why nani Suzie amemuita.
Yeah.
Na asiambie Mage kitu ya kumheartbreak ati kwa sababu yangu. Hiyo nimesema no.
Kwa hivyo ujaribu kuchunga sana venye unataka kusema. Kwa sitakubali. King'ori, sitakubali. Magi ni mwanamke kama mimi. Na ninaamini venye anasikia, hata mi hivyo ndivyo ninasikia. So uchunge sana ukisema maneno yenye unataka kusema hapa. Hivyo tu.
Yes. Yeah, mi ile kitu nataka kusema si kitu sijui ati ni ya kufilisha mwingine ama ni nini. Kwa sababu hata tukishinda hapa tukizunguka tu hivyo lazima tupate suluhisho. Na mi ninaongea hapa wakiwa wawili hivyo kwa sababu mi najua ile kitu ilifanya tukosane na Maggie. Unaona? Hata yeye anajua. Na kwanza niulize Maggie swali moja. Maggie, una plan kwenda nyumbani lini? Hebu ajibu kwa sababu mi sioni akikaa hapa, kwa sababu anakaa hapa ni kwa wenyewe na vitu sasa, vitu zikienda hivyo sasa anataka aishi hapa. Unaona hapa ni kwa wenyewe, unaona? Kuna anafaa arudi nyumbani. Akae nyumbani, afanye majukumu kama saizi kuna majukumu zenye alikuwa anafanya huko nyumbani. Saizi amekaa huko like one week. Unacheki?
Wacha nikujibu hiyo tafadhali. Magi ako kwako?
Hata ndio nilikuwa nataka kumuuliza.
Magi hayuko kwako. Kwa hivyo venye amekaa huku na mimi pia si yuko kwako. Magi ako kwangu. Kwa hivyo venye anakaa, hiyo si shida yako. Majukumu yenye alikuwa anafanya, alikuwa anafanyia nani? Ulimuoa ukampea mama yako. Mama yako sasa, mama, nastaki kukosea mama heshima. Sorry. Ulimpelekea mama hapo. Mapenzi yenye anataka kwako, mama atamfanya nini? Ulisikia akisema mpaka hata huko ni lazima alime ndio apate chakula. Sasa unataka tu arudie zile mashida? Hiyo usahau sana. Hakuna mahali anaenda. Kwa hivyo either wewe ufikirie lingine, ukae kivyako, uachane na Magi. Hayuko kwako na hakuna kitu anatumia chako.
Okay, pole.
Hivyo tu.
Okay, sikuwa na ubaya. Ni venye sasa unaona kama umetoka kwenyu alafu ukuje kukaa kwa watu hivi unamaliza hadi wiki moja, si unaona hata yeye hajijali.
Wacha nikujibu. Mwenye alinileta huku ndiye atanirudisha kwenye alinitoa. Si kusida hapa ukikuja unaniambia nini? Amerudi tena, umerudi tena kuniumiza kama last time. Merudi.
Magi, tulia. Si nilikwambia niko na wewe hapa kwa hapa? Usijaribu kusikia vibaya sababu ya mtu kama huyu wanachucheza hapa kama mpira ya tennis.
Okay. Mi niko na decision. Magi, unajua vizuri mambo between me and you haijai kuwa mzuri, si ndio? Unajua tume sacrifice a lot ku discuss hizi vitu. Unaona? Bali kuna kitu moja ninataka ujue. Nilikwambia mimi nikipata mtu wa kuoa nitaoa. Si tulielewana hivyo?
Tulielewana na wewe wapi? Siku gani?
Sasa unaona sasa ubaya yako. Mimi nilikwambia vizuri nikakwambia ukae kwetu lakini ujue siku moja utatoka.
King'ori, hii ni meza tayari imetandikwa. Kwa hivyo ni either ukubali ama ukatae, lakini meza already imetandikwa na wewe ndio ulitandika, lakini ukaificha huko chini. Sasa imetokea, iko wazi. Sasa sijui utahepa uende wapi. Na sijui ni nini utabadilisha ikue hivyo hivyo iko sio venye iko. Sijui vile utaibadilisha, lakini nimekuambia maisha ya Magi uachane nayo. Nimekuambia niko naye hapa kwa hapa na nitamsimamia mpaka nione amesimama kama mwanamke venye hata mimi nimesimama. So mambo ya kusema ati aende ameachia majukumu nani, majukumu yake ni mtoto wake. Na already ako na mtoto wake hapa. Na hakuna kitu anatumia yako. Kwa hivyo King'ori, tafadhali. Na ndio nimekuambia uchunge lugha yako. Kwa sababu hata ukileta heshima ndogo huku kwangu ya kunionyesha heshima, hata hakuna kitu unaona ya maana kwangu, utatoka na ile mlango. Hivyo tu.
Okay. Angel, hatuko hapa kucomplicate things. Unacheki? Tuko hapa ili tuweze kujua suluhisho, as in tujue. Na by the way, kuna kitu moja nataka Maggie aweze kujua. Maggie, Maggie, hebu niangalie. Maggie,
Okay.
You?
hebu niangalie. Sasa ukiangalia chini sasa tunasuluhisha nini?
Suze, si uliniambia huyo atakuja tena kuniumiza? Suze, si uliniambia huyo atakuja tena kuniumiza?
Ndio.
Tena amerudi kuniuliza maswali.
Na ndio umesikia? Na ndio.
Kama ni hivyo basi mimi hata nirudisha kwenye basi ulinitoa.
Tulia, tulia Maggie. Na ndio sababu unasikia nikimwambia chunge maneno yake sana. Kwa sababu sitaki arudishe ile kidonda. Si inaenda ikipona, sitaki arudishe kidonda yako tena. Ati unasikia hauko comfortable venye ulikuwa unasikia ukiwa ushago. Mimi nataka hapa usikie ukiwa comfortable. Na nilikwambia mambo tutatengeneza na itakuwa shwari. Huyu mwanaume huyu atakuwa anajiangalia na kioo, anashindwa yeye ni nani.
Okay, wacha tufanye kenye kilituleta hapa.
Hivyo tu.
Shiko, nilikwambia nimekuja hapa kuomba msamaha na nilikuwa nataka Suzy ajue ya kwamba nampenda. Unaona? Najua ya kwamba niko tayari pia kumpeleka kwa wazazi. Hiyo sina shida na hiyo. So nilikuwa imejileta vizuri hadi sasa Maggie ako hapa aweze kujua. Unaona? Tunafaa tuende nyumbani. Unaona? Tunaenda nyumbani.
Wewe na nani? Na Niki? Niki. Kwa nini?
Ndio najaribu kueleza. Tunafaa tuende nyumbani sisi wote. Tunaenda nyumbani. Si ni sawa? Umekubaliana na hiyo? Tunaenda nyumbani sisi wote.
Kufanya nini? Twende tukafanya nini?
Kwani unataka kuishi hapa milele na wewe?
Na kwani si hata Suze amesaa kujibu? Utashinda ukiniuliza hiyo swali mara ngapi wewe? Ninakaa kwako? Si wewe mwenyewe ulinirushia mkono huko chini? Nimekuwa nikijaribu kukuongelesea unanifanyanisha madharau hadi mbele ya hawa. Hi?
Na sasa Maggie, juu nimekwambia tunaenda nyumbani, shida iko wapi? Si ulikuwa unasema tuende nyumbani? Eh? Na juu tunaenda nyumbani, shida iko wapi?
Kama tunaenda sisi wawili
Maggie, utaelewa hizi vitu nini? Kwa nini unanisubuanga hivyo? Kwa nini unataka kuniumizanga roho hivyo? Sitaka,
Unakuumiza roho kama venye wewe mwenyewe si usaumiza yangu. Hi?
si wewe unajua vitu zenye zina happen. Kwa nini unataka kuingilia life yangu sana?
Mage, hebu acha atuambie ni nini tunaenda kufanya, ni nini naenda kufanywa nyumbani. Acha atuambie.
Tuire.
Tunaenda nyumbani kwa sababu ni mimi nilipokuja hapa town, kuna mtu tulipatana na yeye. Na ni mtu ambaye ni wa muhimu sana na ni wa maana sana kwangu. Unaona? Na tukapendana.
Kutukira. Mi kutuliko mimi na mtoto wako ama au?
Kwani wewe uko kwetu kama nani?
Nilisaa jibu hiyo kama bibi yako. Nikilima hiyo saba walikuwa wanajua. Sitaki kurudisha hii maneno. Suze, si uliniambia hii maneno imeisha?
Hebu nikuulize, si tulishaachana. By the way, kama watu hawajui, Maggie tulikuwa na ma issues. Unaona? Tulikuwa na ma issues mob sana. Na hakuna haja ujiforce kwa marriage yenye haiwork. Unaona? Mimi na Maggie ni past tense. Past tense. Unaona? Mimi sitaki akwamilie kwangu aninyime amani. Unacheki? That's why pia mimi sina aibu nikisema ya kwamba siku hizi sipendi Maggie kwa sababu ya vitu zenye zimetu happen. Na angefanya vizuri wakati wenye tulikuwa na ma issues, angefanya vizuri aende aanze maisha tena. Unaona? Na mimi niendelee na maisha yangu. Hatungekuwa hapa. Unacheki? Lakini lazima anifuate, lazima anifuatilie kwa sababu ako na mtoto wangu. Kwa nini? Unacheki? So mi nataka kusema hivi, please Maggie, niachilie tu. Niachilie tu, nikae na life yangu. Nikae na mtu mwenye napenda, niachilie. Once and for all, niachilie kwa sababu hatutakaa hapa milele. Tena hata ukikuja niseme ati tumeanza kukaa na wewe na hakuna vitu tutakuwa tunafanya, hakuna mabiashara, hakuna development tutakuwa tunafanya. Tuko
Biashara gani yenye wewe mwenyewe ulikuwa unanilizaga mimi na mtoto wako wewe? Ulikuwa unanilizaga mimi na mtoto wako, unaniambia nini wewe ati maneno ya biashara, biashara gani yenye imetulea mimi na mtoto wako ama?
Kwani tulipooana tumekaa miaka ngapi? Si usihesabu hii miaka umekaa hapa tu wakati tuliachana. Tulipooana tulikaa miaka ngapi? Ndio tu separate na tu divorce. Ni venye tu hutaki kutoka kwetu. Unakwamilia kwetu nini? Nini ya muhimu sana unaona kwetu? Si utoke tu at least mimi nipate peace.
Hakuna kitu yenye naonaga ni masida masida masida. King'ori, fanya aje? Eh? Eh? Sitaki tuanziane kama ile last time. Juu uliona tulifukuzwa hadi kwa wenyewe na ukafanya hata Suzie anichape. Mimi sitaki. Mimi sitaki.
Okay.
So King'ori, tumalizie, mwambie.
Okay, tunamalizia hii story. Tumalizie story nikisema kitu moja tu. Niseme kitu moja. Tunaenda nyumbani na ninaenda kuintroduce Suzie kwa sababu nampenda. Na kuna vitu mob hapo tutajua. Na Mathe by the way atakuja kupeana history yetu mimi na Mangi tangia alipofika hapo. Unajua kuna ile time nilikuwa nimemleta hapo hata kabla hajapata mtoto, tulikuwa tunaishi na yeye hapo. Lakini unajua ni ile tu mnaanza kuishi mkisomana mkisomana, mnaona vitu haziendi poa na hamwezi pelekana hivyo, si siku moja mtauana. That's why mi nikaondokea hiyo story. Na sasa nataka pia tuende kwa Mathe I explain vizuri venye tumekuwa tukifanya nini na the reason hata Mage akue kwetu. The reason huyu akue kwetu ni kwa sababu ya huyo mtoto na ni kwa sababu mamangu mwenyewe alikataa mtoto afanye nini, atoke huko. Sasa kama kungekuwa na njia mtoto abaki huyu aende, ingekuwa ndio mzuri. Unacheki? So huyu hayuko kwetu kwa sababu ati kwa sababu mamangu anampenda. Ako kwetu kwa sababu ya mtoto. Na mtoto alikuwa mchanga. Na sasa mtoto ungemwacha hivyo aende aache mtoto akiwa mchanga. Hiyo ndio sababu kubwa sana yeye alibaki kwa nyumbani. Lakini yeye anatake advantage hiyo ati ananipenda na tupelekani vizuri.
So Mage, umesikia? In short amesema anaenda kupeleka Suzie kwa hawa mtu.
Ateke. Na mimi enie mimi na mimi
Wacha kucomplicate things. Si tusha okay, mi sitaki hizo maissues tuzirudie na sijui nini. Unacheki? Sasa wewe
Mage, tulia. Kama kunaendwa ushago, hakuna mtu anabaki. Mimi, wewe na King'ori. Mimi
nie King'ori nie Mage. Ni sawa.
Mage, nilikwambia kuna kitu kitaharibika. So uache twende hiyo ushago, twende tusikie madhe venye atasema.
I think hiyo ndio njia poa nani Angel, at least to solve hizi things. Nini hizi vitu tuweze kuzisolve. Na tuende pale hivyo. Unajua okay, mtaweza sema King'ori ako hivi ako hivi. Kuna watu wengi wananiona hivyo. Lakini huwezi kaa kwa mtu mwenye hupendi na mwenye hamuelewani. Mnasaidiana nini na yeye? Unacheki? Lazima nyinyi wawili muachiliane. Wewe uende zako.
Lakini hata tukienda ujue.
Ngoja kidogo. Ngoja kidogo. Ngoja nimalize.
Mage hata akienda aambiwe we ni bibi ya King'ori ama we si bibi ya King'ori, Mage niko na yeye na simuachili. Hiyo tu.
Kwa nini umeamua your decision, Suzie?
Kwa sababu ni mwanamke kama mimi na ni msichana mdogo. Mi nataka ni build life yake, at least hata yeye asimame. Awe anajisikia kama hakuna kitu kibaya kama mwanaume unapenda alafu anakuweka nje. Anakuonyesha ni kama we si kitu. Si vizuri hata kidogo.
Yeah.
Mage, unalia?
Yes.
Nyamaza.
Nani Eju? Unaona sasa? Hivyo ndivyo nilikuwa nataka. At least vitu ziende vizuri kwa mpango. Unaona?
Analia.
Sina shida na yeye. Wacha alie, nimemzoea. But ile kitu ni nini sasa?
Ni sawa, ni sawa.
Ngoja, Wanjiku, nilikuwa nataka hizi vitu ziende hivyo.
Ni sawa.
Ati unasema umemzoea. Umemzoea akilia. Hebu mwambie kitu kizuri kenye kinaweza fanya roho yake itulie. Otherwise unaniachia yeye akilia na wewe ndio bwana yake. Hauwezi mwambia kitu ambayo inaweza fanya afurahie. Ukisema hapo unanipenda.
Nimekwambia mimi si bwana yake.
We.
Unacheki? Na unafaa uelewe hivyo na unafaa uadmit hivyo.
Mage, hebu tulia mama, nyamaza.
Yes, si nini. Unacheki?
Tulia mama, tulia.
So tukienda nyumbani hizi vitu zote zitakuwa revealed.
At least
Nie.
Tulia, wacha kulia. Mi sikuwa nataka leo ulie. Sikuwa nataka leo ulie. Hebu tulia. Hebu tulia. Na King'ori, sijui ni kwa nini unakuja kuleta mambo mingi hapa.
Okay, mi sina ubaya. Na Mange acha kulia by the way.
Tigana nie, wachana na mimi. Na wacha nikuambie siku moja hivi ya siku moja utaacha nikumbuka wewe. Utaacha nikumbuka. Nie Mage nie utaacha nikumbuka. Hii machozi yenye yote nalia utaacha nikumbuka.
Acha kufanya hata mi nisikie vibaya. Tulia, tulia. Ni hivyo Mage, tulia.
I think we can.
Hebu Shiko kwanza tumalize hizi mambo, at least roho yake itulie.
Unajua?
Mi sitaki endelee kuumia.
King'ori.
King'ori, nyamaza.
Ngoja nikwambie.
Kwani ni lazima ushinde ukiambia watu? Si umesema tunaenda nyumbani? Si uache tupange venye tutaenda nyumbani.
Tunaenda.
Na kwanza wewe ndio unafaa kupanga, sio sisi. Panga venye utapanga, panga mpaka na madhe, muongee huko, we utatuambia venye mmepanga, hivyo tu.
Angels, mniambie what you're thinking. That's been it from us. Bye.